Kweli maarufu, kila mtu anajua huu ni ukweli na huu nini, huu ni uongo. Sasa Allah asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, ittaqullah, mcheni Allah, ittaqullah, mcheni Allah, wakunu ma'as sadiqin, kuweni na wale wa kweli, kuweni pamoja na wakweli, wasema kweli, msiongope, kuweni wa kweli. Kisha Allah akasema wasadiqina wasadiqat, wakweli wa kiume na wakweli wa kike. Kisha katika aya nyingine, falau sadaqullah, laiti wangelimsadiki Allah, lakana khairan lahum, ingelikuwa bora kwa wao, kwa jambo jema kabisa kwa wao. Kwa hiyo hizi aya zinazungumzia habari ya ukweli. Na ukweli ni kitu cha thamani sana ndugu zangu. Kweli hakika ni mtaji, na vitu muhimu, ukweli ni mtaji. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, anasimulia Abdullah ibn Mas'ud raza Allah zimwendee, sema qala, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema inna sidqa, hakika ukweli, yahdi ila albirri, ukweli, mtu anapokuwa mkweli, ule ukweli unampelekea anakuwa mwema, anafanya mema. Wa inna albirra, na hakika ule wema, yahdi ila aljanna, unampeleka mtu peponi. Wa inna arrajula, na hakika mtu, la yasduq, huendelea kusema ukweli, hata yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka anaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba huyu ni mkweli. Ndugu zangu, watu wengi wanapenda wakweli, kuamiliana na wakweli. Huyu ni mkweli, mtu muhimu sana katika jamii. Wa innal kadhiba, hakika uongo, yahdi ila alfujur, humpeleka mtu kuwa mwovu na matendo maovu. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na huu uovu huu bila shaka umpeleka mtu pepo na ni motoni, peleka mtu motoni. Wa inna rajula, na hakika mtu, la yakdhibu, huendelea kusema uongo, hata yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka anaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba huyu ni muongo. Muttafaqun alayhi. Na aliandikwa muongo atasalimika vipi? Idhan, kwa kuwa wema na ukweli unaongoza katika pepo, basi jitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pepo. Ni muhimu sana, muombe pepo, muombe pepo. Na kwa kuwa uongo unapeleka mtu kwenye uovu, jitahadhari, tahadhari na uongo, na muombe Mwenyezi Mungu akuepushe na sifa hii. Kwa ndugu zangu, katika vitu ambavyo ni muhimu ni mtu kuwa mkweli. Hakuna kitu kama hichi, na ukweli umewaokoa watu wengi. Maana sema ukweli, anazungumza basi mbele ya Mtume sallallahu alaihi, mbele ya Allah. Angalia wale watatu, wale watu watatu, sidq, ukweli, Kabi na wenzake uliwatoa kwenye kule dhiki waliokuwa nayo, waliposema ukweli wakapewa adhabu yao mpaka siku 50, wakafanyaje? Wakaachiliwa. Ukweli ndio unaookoa watu, lakini uongo siku zote unakuangamiza bwana. Uongo, mambo kweli duniani yawe ni mambo ambayo yanahusiana na ibadat, yanahusiana na muamalat, yanahusiana na nini, yawe ni mambo ambayo ya kijamii, wa maila dhalika. Watu wote wanataka mtu mkweli. Kwa inshallah tujitahidini ndugu zangu kuwa wa kweli, na gharama yake ni ndogo sana. Basi ukweli gharama yake ni ndogo, lakini uongo gharama yake ni kubwa sana, kwa sababu muongo anajisahau, anaweza kusema hivi, kesho akaja na lingine, jana si alisema hivi, yani gharama yake ni kubwa, ambao muongo. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha.